Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ya mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa PTV Tanzania, kama tunavyosema ya kwamba ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania. Ni mfululizo wa matukio ambayo tumezidi kuwepo hapa Shinyanga, na leo tumeamua tufunge safari yetu PTV Tanzania, tukafika kwenye kanisa moja kama unavyoliona na vibao vyake pale unaviona, na tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kukuletea mwendelezo wa habari za marehemu Stephen Charles Kanumba. Kumekuwepo na sintofahamu, watu wamekuwa wakizungumza mengi, watu wamekuwa wakitoa mitazamo mingi, wanasema Kanumba mara Freemason, mara Kanumba alichukua na Freemason. Kanumba alikuwa ni AIC lakini aliweza kubatizwa kwenye hili kanisa. Kwa hiyo sisi PTV Tanzania tumeweza kufika mahali hapa ili tuweze kukusogezea hizi taarifa na uweze kupata kiundani zaidi, ili tujiridhishe vizuri. Tukafika kwenye hizo ofisi, lakini kabla ya kufika ofisini tukaona kabisa tukuonyeshe ya kwamba mahali ambapo Kanumba aliweza kubatizwa. Ili kanisa unaloliona mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa PTV Tanzania ni kanisa ambalo amesajiliwa Kanumba. Unaweza ukaona hata kibao pale, kibao cha ratiba za ibada ambacho kinaonyesha ibada. Hii ni kanisa la Anglican Tanzania, Diocese ya Shinyanga. Hili ni kanisa kuu Mtakatifu Stefano. Hiyo sanduku la posta 144 Shinyanga. Kanumba alikuwa ni mtu wa imani, ndio maana alipofika Dar es Salaam aliweza kujiunga na kwaya. Kwa hiyo alikuwa ni mwimbaji. Tunaona ni kuna wimbo aliuimba akasema, nitainua macho yangu nitazame milima. Huyo ni marehemu Stephen Charles Kanumba. Watu wengi wamekuwa na mtazamo, lakini sisi kama PTV Tanzania tukaamua tukusogezee habari muhimu ili wakati mwingine uondoe hayo mawazo mawili, mashaka uliyokuwa nayo ya kwamba huyu mtu yawezekana kabisa. Tulimuona hata mamake wa kambo wanazungumza, anasema ni mipango ya Mungu, Mungu alitaka kumchukua. Na tujue kabisa sisi wanadamu ni wapitaji, na kila mtu ana siku yake, na kila mtu ana namna ya kufa, na Mungu ambapo akimuhitaji mtu wala hakuna anayeweza kuzuia chochote, akiwezi kuzuia. Kwa hiyo wapendwa, tutakwenda kuangalia hilo kanisa kwa, na hapa unaweza ukaona watoto ambavyo ni wanafunzi, wako wanafunzi wa primary, wako wanafunzi wa sekondari, lakini wako watoto wengine ambao wanafani mbalimbali. Hiki ni kituo cha huduma ya mtoto ambacho kinapatikana hapa Shinyanga, kanisa la Anglikana. Lakini unaweza ukaona upande wa pili pia, unaweza ukaona upande wa pili, mkono wetu wa kulia huu, namna kanisa lilivyo. Ni kanisa la zamani sana, kwa hiyo ni ushahidi tosha kwamba marehemu Stephen Kanumba aliweza kubatizwa mahali hapa. Lakini hatuishii hapo, mimi na mpiga kamera wangu tunaendelea tu kuangalia masuala mbalimbali, na tunaona kisima hapa, lakini hatujajua ni kisima cha nini, hatujaona ni kisima cha nini. Lazima tufike hapa ili tuone kina kazi gani, na natamani sana niweze kukaa ili niweze kupunga upepo, na wakati mwingine nipate mawili matatu kutoka kwa wanafunzi, kwa sababu inawezekana wakawa na vitu vingi sana vya kuzungumza. Kuna namna ambavyo wanaishi. Na mimi mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania, niko mahali hapa sasa, nimekwisha kaa kabisa kwenye mti wetu wa utulivu. Kwa kweli Shinyanga ni kuzuri. Ujue ubaridi kama huu watu Dar es Salaam wanautafuta kwenye viyoyozi. Kama una kiyoyozi basi nunua feni, lakini wakati mwingine wa joto likipanda mpaka 38, unakuta kabisa iwezi kusaidia watu wanalala nje. Lakini unaona Shinyanga hata nilivyovaa kabisa inaonyesha kwamba kuna hali fulani ya hewa ni very amazing. Kwa kweli ni kuzuri sana. Lakini sasa ningetaka tu nimpate mwanafunzi mmoja. Ningetaka tu nimpate mwanafunzi mmoja. Aje mmoja hapo. Amjambo eh?
Jambo.
Mko sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
PTV Tanzania kama unavyoona hawa ni wanafunzi ambao wapo kwenye kituo hiki cha huduma ya mtoto kanisa Anglikana, na kama unavyowaona wanapendeza, kituo hiki kinawapendezesha, wametoka kunywa chai, wameshiba, unaona wana furaha. Uko form gani?
Nipo chuo cha VETA.
Yuko chuo cha VETA. Unasomea nini?
Ujenzi.
Huyu anasomea ujenzi. Lakini hemu mpishe mwanadada aje akae hapa. Mmoja tu aje. Njoo tu ukae, usiogope. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Felista.
Nani?
Felista.
Ongea basi kwa sauti, usiongee kwa mapozi na wewe. Unaitwa nani?
Felista.
Unasomea wapi au uko chuo gani?
Niko Rajan.
Uko?
Rajan.
Form gani?
Form 4.
Mna amani eh? Mna furaha? Sasa naomba kwa pamoja mseme PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Amina. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunaendelea Tunakwenda sasa hapo, tunataka tuingie ndani. Hao ni watoto unaona wako na furaha. Hata Kanumba alibatizwa hapa hapa. Sasa kwa sasa nataka tuingie ndani tuone hilo kanisa likoje ambalo marehemu Steven Kanumba alibatizwa. Hii yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu. Kwa hiyo tunaelekea na mpiga picha wetu huyu ambaye yuko nyuma ya kamera. Tunaelekea sasa kanisani. Kama unavyoona, inawezekana hili kanisa enzi hizo lilikuwa na milango mingi sana, kwa sababu hapa inaonekana kuna ngazi. Huenda hapa ulikuwepo mlango, lakini naona umebaki tu mlango mmoja mkubwa wa hapa. Lakini pale unaweza ukaona pia kuna ngazi fulani ambazo zinaonekana kwamba walikuwa wakiingilia. Ukiangalia pale, mpenzi mtazamaji, utaona kwamba kuna ngazi, lakini hapa sasa ndo kuna ngazi za kuingilia ndani. Hemu sasa nipande niingie ndani kama ifuatavyo. Sasa hapo tunaingia ndani ili tuweze kuangalia mambo yaliyoko humu ndani. Waumini wote wanaokuwa wakiingia kanisani mara nyingi wanapitia hapa. Mpiga picha wetu, tunasogea sasa ndani, tunaingia sasa ndani ili tuweze kuona jambo gani linaendelea. Mpenzi mtazamaji wa PTVTanzania, kabisa tumekwisha ingia ndani ya kanisa. Kama unavyoweza kuona, hivi ni viti vya waumini wanavyokalia, hivi ni viti vya mbao ambavyo wanavikalia, ni mabenchi. Lakini kama unavyoweza kuliona kanisa humo kuna shughuli mbalimbali zinaendelea, wengine wanaendelea kupiga mazoezi ya vyombo na kuimba. Kwa hiyo usichoke kuangalia PTVTanzania, tunaendelea kukusogezea habari mbalimbali. Marehemu Steven Kanumba inasemekana alibatizwa mahali hapa, na kama unavyotazama pale ni madhabahuni ambapo watumishi wa Mungu wanakaa pale ibada zinapokuwa zinaendelea. Lakini ningetamani sana niweze kusalimiana na wenyeji ambao nimewakuta mahali hapa ambao wanaendelea na mazoezi ya kwaya. Ningependa tusikie wanasemaje. Ningependa nisikie sauti zao namna ambavyo wanazungumzia PTVTanzania kufika hapa Shinyanga kwa ajili ya kukusanya taarifa mbalimbali. Tupo kanisa hili ambalo kama hapo awali nilivyokuambia ni kanisa la Anglikana Tanzania, ni Diocese ya Shinyanga, mkoa mzima. Hapa ndipo makao makuu na panaitwa Mtakatifu Stefano. Kwa hiyo tumeingia humu kanisani, tumewakuta watu wakiendelea na mazoezi, wakipiga vinanda, mwingine amekalia dramu, mwingine ameshika gitaa. Emu sasa kwa wakati huu tuweze kusalimiana na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Joseph Bernard.
Unajifunza hii kitu au unajua kupiga?
Bado naendelea kwenye mafunzo, pia napiga.
Hemu jaribu kupiga tusikie sasa tuone. Hemu piga unavyoweza kwanza kwa dakika moja, piga tuone. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mtaalamu wa kupiga drums, lakini ngoja tusalimiane na watu mbalimbali ambao wapo kwenye hili eneo. Nimemkuta dada hapa. Anaogopa sijui au anatabasamu kwa sababu ameniona. Hebu sogea kidogo tukae pamoja. Au unaniogopa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kwa majina?
Christina Hamisi.
Christina Hamisi.
Hamisi. Ndio.
Unajua kupiga au unajifunza?
Najifunza.
Unajifunza?
Ndio.
Unatamani siku moja ukijua uje uwe unapiga kanisani au upige kwenye klabu au upige kwenye matamasha au upige kwenye bar, eh?
Sehemu mbalimbali nitakazokuwa nimeambiwa kwenda kupiga au.
Lakini tukumbuke hapa huko unajifunza kanisani. Sasa huo ujuzi unaweza ukauchukua ukapiga kwenye bar au itakuwa special kwa ajili ya huduma ya kazi ya Mungu.
Huduma ya kazi ya Mungu.
Na isitoshe huyu ni mwanafunzi. Uko form gani?
Form 3.
Umeokoka, unampenda Yesu?
Yes.
Mungu akubariki sana. Lakini pembeni mwake yupo kaka na mwenyewe tungependa tusikie anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani kwa majina?
Emmanuel Masaba.
Nani?
Emmanuel Anthony.
Emmanuel. Unajua kupiga, unajifunza?
Ndo bado tupo kwenye mazoezi ya kujifunza funza kupiga piga na hivi vifaa ili baadaye na sisi tuje tuwe wapigaji wakubwa kama wanaonekana hapa Tanzania wanapiga keyboard nini drums, vitu vinavyohusiana na muziki.
Sawa, lakini sasa imekuwepo tabia moja. Walio wengi unaowaona mtaani saizi ni watu ambao wamejifunzia kanisani, na kanisani kujifunza ni bure, sio gharama. Kwa sababu ni vitu vya kanisa vipo, watu wanajifunza, wakishajua kupiga gitaa, wakishajua kupiga kinanda, wakishajua kupiga drums, unakuta wanakimbia kanisa ambalo walijifunzia, wanaenda sehemu nyingine, au wanakwenda kupiga kwenye matamasha, wanakwenda kupiga kwenye maklabu. Wewe unalizungumziaje hilo?
Ila hapo inatokana na kwamba nature ya mtu au namna roho yake ilivyo, ni utume ambao ameitiwa. Kwa mfano ukuta mimi utume wangu ni kupiga hivi vifaa vya umeme. Kama nimejifunzia kanisani, nitatoa huduma kanisani na kwenye matamasha mbalimbali ambayo yatahusiana na Mungu au matamasha mbalimbali ambayo yatahusiana na dini. Kwa hiyo kuhusiana na swala hilo ni kuangalia hali ya kiroho ya mtu iko namna gani. Sawa amejifunzia kanisani, lakini kiroho namna gani mtu amekuwa. Yamkini anajifunza ili akapige kule labda kwenye anasa za dunia, lakini baadhi yao wanajifunza kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya huduma ya Mungu.
Kwa hiyo mimi tutegemee nini kutoka kwako endapo ukishafahamu vizuri, ukishakuwa na ujuzi wa kupiga hivi vyombo, tutegemee nini kutoka kwako?
Nikija kufahamu vizuri nadhani na mimi nitakuwa napiga kwenye matamasha mbalimbali hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania, Mungu akinijalia na kwa neema na fadhili za Mungu.
Pa vipi wewe ulishawahi kusikia kwamba Kanumba alibatizwa hapa?
Historia ya Kanumba sijawahi kuifuatilia kiukweli. Ukweli sijawahi kufuatilia historia yake.
Hujawahi kufuatilia? Lakini Kanumba mwenyewe ulikuwa unamfahamu?
Yes, nilikuwa namfahamu.
Unamzungumziaje hata kama amekushaondoka? Unadhani leo angekuwepo ingekuwaje?
Alikuwa ni mtu mwenye kipaji ambacho Mungu alimjalia, na alikuwa na kipaji kikubwa. Labda angekuwepo angeanzisha vikundi mbalimbali, na kuna baadhi ya watu au baadhi ya vijana wangefuata nyanja zake, wangefuata tabia zake, na mwisho wa siku tukakuja tukapata artist wakubwa sana wanaohusiana na mambo ya filamu hapa Tanzania. Na mwisho wa siku tukaacha kutegemea filamu za kule nje, kusema eti filamu ya nchi fulani ni nzuri, tukawa tunategemea za hapa kwetu Tanzania. Hivyo labda angekuwepo kwa neema na fadhili za Mungu, kama ingempendeza Mungu akawepo mpaka sasa hivi, tungekuwa na vikundi mbalimbali hapa Shinyanga vya filamu, kwa sababu hata sasa ukijaribu kufuatilia kuna vikundi mbalimbali vinajaribu kuwasilisha filamu zao, kuwasilisha kazi zao katika jamii, labda kwa kumwenzi Kanumba, unaona, labda kupitia zile nyanya za Kanumba, labda angekuwepo sasa hivi vikundi hivi, tungekuwa na vikundi vingi na sana hapa Shinyanga, hata nje ya Shinyanga pia.
Swali langu la mwisho ni filamu ipi, ni movie ipi ambayo ukiangalia unatamani uangalie kila siku ambayo aliigiza marehemu Steven Kanumba? Inaitwaje? Unaifahamu?
Ni ile ya watoto wawili ambao sema jina limenipotea kidogo, ambao
Ya watoto wawili ziko mbili, kuna moja inaitwa This Is It na nyingine inaitwa Uncle JJ. Ni ipi hiyo?
Ya Uncle JJ ile.
Uncle JJ.
Yeah.
Kwa kweli mi kwa marehemu Kanumba nilikuwa simfuatilii sana, nilikuwa najua historia ya babake anakaa sijui Kambarage sijui wapi walikuwa nasema, kwa sababu nilikuwa mgeni ndio nikahamia huku.
Ulitokea wapi?
Bukoba.
Bukoba sehemu gani?
Bukoba kijijini.
Kumbe ni ndugu yangu.
Ndio.
Okay, sasa vipi ni movie gani ambayo wewe uliipenda ya Steven Kanumba na ungetamani leo uiangalie tena?
Ya Uncle JJ.
Uncle JJ.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Mpenzi mtazamaji wa PTVTanzania, kama unavyosikiliza hapa, tuko na vijana wetu, tupo na Christina pamoja na Emmanuel. Wapo wanajifunza kinanda kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ila tumeweza kuona wana ndoto kubwa sana, wana ndoto za kupiga kinanda. Sasa Emmanuel amesema yeye ana ndoto kubwa sana. Christina nilikuwa nimeshaongea naye, yeye ni mwanafunzi anatamani kufika mbali awe nesi. Lakini tunajua yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Tunaamini yote yanawezekana kwa imani. Hakuna linalomshinda Mungu. Vijana wako wanajifunza, vijana wengine leo wapo mtaani wanawaza kwenda maklabu, lakini hawa vijana wapo weekend yao wanaimalizia kwa Bwana. Mpenzi mtazamaji wa PTVTanzania, hili ni kanisa la Anglikana kama unavyoweza kuona madhabahuni. Na kwa kawaida ya kanisa hili ukifika mahali hapa unatakiwa utoe ishara ya heshima kwamba unaiheshimu madhabahu, na mimi ndivyo ninavyoitoa hivyo, alafu ndivyo ninavyoendelea. Yawezekana wakati marehemu Steven Kanumba anabatizwa aliletwa madhabahuni mahali hapa, na alipoletwa mahali hapa basi ndipo alipopata ubatizo wake. Hii ni ushahidi tosha kabisa kwa wale ambao mmekuwa na dukuduku, kwa wale ambao mmekuwa na mashaka, kwa wale ambao mmekuwa na maswali mengi. Wakati mwingine mmesema alikwenda Freemason ndio maana akafariki. Uigizaji wa Kanumba mpaka anakuwa na jina kubwa ni kwa sababu alitabiriwa na babu yake. Huyo babu yake unajua alikuwa anaitwa nani? Ndiye Kanumba mwenyewe, ndiye aliyemtabiria akasema atazaliwa mtoto mwanamume atakayekuwa anaigiza dunia nzima itamfahamu. Na tunaona kwa muda mfupi Steven Kanumba aliweza kuchipua na kuweza kupaa juu sana. Yaani hakuna ambaye angeshindana naye akamshinda kwa sababu alitabiriwa.
Yawezekana hata wewe ukimtabiria mwanao akiwa tumboni, inawezekana akazaliwa akawa kama vile ulivyomtabiria. Kwa hiyo hii ndiyo madhabahu ambayo alibatizwa huyu marehemu Steven Kanumba. Nipende tu kukaribisha kwenye chaneli yetu PTV Tanzania. Ingia YouTube, andika neno PTV Tanzania, subscribe pale, bonyeza alama ya kengele, utapata matukio mbalimbali yatakayokuwa yanaendelea. Na usichoke kuwa pamoja nasi kwa mfululizo ambao tuko Shinyanga, tutaweza kukuletea matukio mbalimbali. Mungu akufanikishe katika mambo yako yote unayoyafanya. PTV Tanzania, tutabaki kuwa juu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu.